Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Amen. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana ametujalia tuweze kuwa mbele zake kwa ajili ya kusikia neno lake. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya session ambazo tumekuwa nazo tangu asubuhi, lakini Mungu kwa neema yake na ametujalia tena. Tunamshukuru Mungu sana. Na mimi naomba tufungue kile kitabu cha Mathayo kama kilivyosomwa na mtumishi wa Mungu, lakini pia na asubuhi pia tulitumia hicho hicho kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 27. Mathayo mtakatifu sura ile ya 27, 27. Nitasoma kuanzia ule mstari wa 45. Kuanzia mstari wa 45. Kadri ninavyosoma nitakwambia kwamba ninaishia hapa. Na tukiwa mbele za Mungu tuendelee kupata utulivu. Nafikiri ni jambo la muhimu zaidi kulisisitiza ili Roho Mtakatifu apate nafasi ya kutuhudumia. Mathayo Mtakatifu sura ile ya 27 tanzia ule mstari wa 45. Neno la Bwana linasema hivi: Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mstari wa 47. Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamwita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio, akatwaa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Mstari wa 49. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Mstari wa 51. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nimesoma hii mistari kwa sababu ya aina ya misisitizo michache ambayo ninasikia kusema mbele zenu kanisa la Mungu, na hasa wale ambao tulipata nafasi pia ya kuwa pamoja ndani ya ibada. Mtumishi wa Mungu aliposoma alisoma hii mistari na akafundisha kwa kirefu, sawa sawa namna ambavyo Roho Mtakatifu alimjalia. Sasa mimi hata kama ungesema nafundisha, ni kama sifundishi vile, kwa sababu naweka msisitizo alafu nasikia tuweze kufanya maombi. Lakini usikie hili jambo, kwa sababu nazungumza nafasi ya Roho Mtakatifu juu ya kufa kwa Yesu Kristo. Nafasi ya Roho Mtakatifu juu ya kufa kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo kama ulikuwepo asubuhi, utakuwa unaweza ukaunganisha pia na yale mambo ambayo umeyapata. Ule mstari wa 45 anasema hivi, zingatia. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Kabla hujaenda ule mstari wa 46, kwa wale ambao wanapata nafasi ya kuandika, anaposema basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Ukienda kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3, sura ya 3, naomba nifungue, wewe andika Matendo ya Mitume sura ya 3. Sura ya 3, nasoma pale mwanzoni kabisa. Neno la Bwana linasema hivi: Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Saa ya kusali saa 9. Saa ya kusali saa 9. Zingatia hilo. Alafu naomba urudi hiyo Matendo ya Mitume sura ya 2. Angalia ule mstari wa 14 na 15. Lakini mimi naweka msisitizo mstari wa 15. Mstari wa 14 Matendo ya Mitume sura ile ya 2. Neno la Bwana linasema hivi: Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu. Angalia mstari wa 15. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Wale wenye Biblia za Kiingereza kama unayo hapo, utaona pale kukuonyesha kwamba ile anazungumza saa 3 ya muda gani, ameandika saa 3 AM, maana yake saa 3 asubuhi, saa 3 asubuhi. Zingatia hilo. Naomba nenda sura ya 10 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, sura ya 10. Nina imani kuna watu tunaenda pamoja, maana naona wanafungua. Sura ya 10. Angalia sura ya 10, anzia ule mstari wa kwanza. Sura ya 10, hiyo hiyo Matendo ya Mitume. Neno la Bwana linasema hivi: Palikuwa na mtu mmoja Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Huyu alikuwa ni akida, kapteni wa jeshi kwenye kikosi kimoja cha jeshi kule Italia. Mstari wa pili anasema hivi: mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Mstari wa 3, akaona katika maono waziwazi, angalia kinachofuata, kama saa 9 ya mchana, kama saa 9 ya mchana, kama saa 9 ya mchana, kama saa 9 ya mchana. Nenda kwenye mstari wa 9 pale pale, nenda mstari wa 9, mstari wa 9. Mstari wa 9 anasema hivi: hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri, hawa watu waliokuwa wanasafiri ni watu walikuwa wametumwa kutoka kwa Kornelio wamfuate Petro kule Yafa. Ndio anasema, anaelezea walipokuwa wanasafiri. Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kuukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba. Angalia anachokisema pale, yapata saa 6 ya mchana, yapata saa 6 ya mchana. Kwa wale ambao wanataka kuendelea kusoma zaidi, utaenda kusoma kitabu kile cha Danieli sura ile ya 6. Biblia inasema Danieli alienda kujifungia ndani chumbani kwake, kwenye chumba chake. Biblia inasema alikuwa anaomba mara tatu kwa siku, mara tatu kwa siku. Zingatia kama uko makini, zingatia, zingatia kama uko makini. Mara tatu kwa siku. Alafu Biblia inasema akafungua dirisha lake kukabili Yerusalemu.
Akafungua dirisha lake kukabili Yerusalemu. Alipokuwa anafungua dirisha lake kukabili Yerusalemu, sio kwamba alikuwa anataka hewa iingie. Hapana. Alikuwa anaomba msaada wa kimadhabahu kwa sababu alikuwa amekumbwa na jambo zito katika hicho kipindi. Sasa alikuwa anaelekea wapi? Alikuwa kwenye madhabahu binafsi, anaomba msaada kwenye madhabahu kubwa ilikuweko kule Yerusalemu, iliyokuwa imejengwa na Sulemani, wale wanaosoma Biblia, ambayo Mungu alikuwa amemwambia Daudi kwamba wewe hautanijengea nyumba kwa sababu mikono yako imejaa damu. Sawa, ulikuwa na wazo la kunijengea nyumba, lakini mtoto wako Sulemani ndiye atakayenijengea hiyo nyumba. Sulemani wakati anaiweka wakfu ile nyumba, kuna maneno alikuwa anazungumza, anamwambia Mungu, watu wowote watakao kuwa wamepata shida mahali popote pale katika mazingira yao, inawezekana walikuwa kwenye mazingira ambayo ni ya taabu, inawezekana wamekutana na majanga, inawezekana ni njaa, inawezekana ni magonjwa, inawezekana ni aina yoyote ile ya dhiki ambayo imewajia, au ni tauni. Inawezekana walipokuomba Mungu hawakusikiwa katika maombi yao, lakini nakuomba basi Mungu, ikitokea wamefanya maamuzi ya kuja kwenye madhabahu hii kubwa niliyokujengea hapa Yerusalemu, naomba ukayasikie maombi yao, maana hii ni madhabahu kubwa niliyokujengea. Hata kama hukutaka kuwasikia mahali pengine, ikiwa wamefanya maamuzi ya kuja hapa Yerusalemu, naomba ukayasikie maombi yao. Ndio maana Danieli alifungua lile dirisha kukabili kule Yerusalemu. Nilikuwa nakuelezea kipengele kama cha kukusaidia kwa wale ambao wanajifunza haya mambo. Lakini niliposoma ule mstari wa 49, anasema basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Sijamuuliza baba mchungaji, lakini naamini kwamba hii ibada imekuwa saa 9 kwa sababu ya mistari kama hii hapa ya muhimu. Na huu ni wakati ambao Yesu alikuwa msalabani. Kwa nini mimi nimeamua kukuonyesha hicho kipengele? Kama unaandika hicho kipengele cha kwanza tunapojifunza nafasi ya Roho Mtakatifu kwenye mateso ya Yesu au juu ya Yesu kuwa msalabani, hicho kipengele cha kwanza andika Roho Mtakatifu na muda malango. Roho Mtakatifu na muda malango. Roho Mtakatifu ndiye amekuwa akiongoza safari ya Yesu muda wote. Amekuwa akimshika hatua kwa hatua. Wale ambao tulikuwa nao wiki iliyopita, sasa hivi utasikia anasema nimemaliza. Kwa hiyo naomba uzingatie na kutunza utulivu pia. Wale ambao tulikuwa nao wiki iliyopita, niliposoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile siku ya Jumapili, niliposema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, yani Elohim aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Nikakuonyesha kwamba baada ya Mungu ambaye ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kuumba mbingu na nchi, baadaye ile nchi imekamilika, vimekamilika, shetani alipoingia kuleta uharibifu, Roho Mtakatifu akatambulishwa kama nafsi ambaye inatakiwa ipewe heshima kwenye kipindi tulicho nacho. Ni kama Mungu anajieleza, anasema hivi: mimi ni Mungu ambaye ni Elohim. Mimi ni Mungu ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini ikiwa shetani ameingia akaleta uharibifu utakaosababisha ukiwa na giza na utupu, naomba siku zote msinitafute mimi kama Elohim, mnitafute mimi kama Roho Mtakatifu, kwa sababu mimi na Roho Mtakatifu ni sawa, mimi na Mwana ni sawa. Ndio maana nasema hapo mwanzo Mungu aliziumba, sio waliziumba, aliziumba kwa sababu ni mmoja. Hiyo nilikuwa nakuonyesha Roho Mtakatifu katika kipindi ambacho Yesu yuko msalabani. Hii ni saa ambayo alikuwa msalabani, alikuwa anaongoza hatua zake zote. Mara alipomfikisha msalabani, unaona kuanzia saa 6 mpaka saa 9 giza likatokea. Ili giza lilipotokea ni ishara za Roho Mtakatifu. Nani ambaye alikuwa anahesabu muda? Nani ambaye alikuwa anahesabu kwamba sasa Ni saa 6? Nani ambaye alikuwa anahesabu kwamba sasa ni saa 7? Nani ambaye alikuwa anahesabu kwamba sasa ni saa 8, sasa hivi inaenda saa 9? Ni Roho Mtakatifu. Naomba uangalie kwenye kile kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya kwanza, sura ile ya kwanza. Nionyeshe kuanzia hapa, Luka Mtakatifu sura ile ya kwanza. Luka Mtakatifu sura ile ya kwanza. Neno la Mungu linasema hivi. Sura ile ya kwanza mstari wa 26. Mstari wa 26. Mwezi wa 6, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na Yusufu, jina lake kwa mwanamwali aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu. Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Maana sijui mume. Angalia pale. Litakuwaje neno hili? Maana sijui mume. Mariamu anauliza, anasema, litakuwaje neno hili maana sijui mume? Kwa sababu alikuwa Yusufu amemposa tu. Kwa hiyo bado hajawa mume wake wala hawajapata mtoto kwa jinsi ya mwili. Sasa anasema litakuwaje neno hili maana sijui mume? Angalia alichojibu malaika, ule mstari wa 35. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Naomba unisikilize kwanza. Katika hiyo pointi ya kwanza nataka nikuunganishie ya pili. Nilipokusomea mistari mingine hii mara moja. Kwa mfano nimekusomea kutoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2. Wakati Petro anajibu anasema, tazama sasa ni saa 3 ya asubuhi. Lakini pia Kornelio, Biblia inasema alitokewa na malaika saa 9, saa 9, ilikuwa saa 9 mchana. Lakini pia umeenda kwa Petro, anasema alikuwa anaenda dalini kwenda kuomba, kwenda kusali, ilikuwa saa 6 ya mchana. Pointi ya kwanza nilichotaka nikuonyeshe ni kwamba haya masaa yote unakutana na saa 6, unakutana na saa 9, unakutana saa nyingine na saa 12 wanaita dhabihu za jioni, au unakutana na saa 2 ya asubuhi. Ndio maana unaona kwenye kitabu kile cha Agano, vitabu vya Agano la Kale, mara nyingi watu ambao walikuwa wanataka kushirikiana na Mungu kwa ukaribu walikuwa wanatumia haya masaa vizuri, kwa sababu Roho Mtakatifu kuna namna ameyaweka kama malango. Ndio maana na watu wanaotaka kuomba wanayatumia. Kuna namna fulani kwenye kitabu cha Mhubiri anasema kila jambo na wakati wake, kwa majira yake. Maana yake wakati ndio uliobeba mambo, wakati ndio uliobeba matukio. Kwa hiyo usitafute matukio, nenda na wakati wa Mungu, utakutana na matukio yaliyofungwa kwenye muda. Na kueleza kitu gani? Huu muda uliokuwa unaelezwa ni muda malango. Ndio maana saa 6 mpaka saa 9 Roho Mtakatifu akiratibu hili jambo ndiye ambaye akasababisha, akaachia pale mlango wazi, ghafla giza likaja. Na tunaposoma inaonyesha kabisa ya kwamba watu wakaanza kukimbia kimbia. Wewe fikiria, Yesu yuko msalabani, wale ambao walikuwa wanamtesa wanashangaa shangaa pale, wengine ambao wala hawamtesi wako wanaangalia, wanashangaa. Ghafla jua limeanza kutiwa giza, giza limeanza kufunika mahali pote. Na asubuhi mtumishi wa Mungu pia alieleza, watu wakaanza kukimbia kimbia, hawaelewi kinachotokea. Lakini katika ulimwengu wa roho ilikuwa ni ishara. Pointi yangu ya msingi nataka nikuonyeshe. Angalia kazi ya Roho Mtakatifu jinsi ilivyo. Anafuatilia saa 6 mpaka saa 9, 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 saa 6 mpaka saa 9. Kwa wale ambao huwa wanaomba ni waombaji, Wengine unaona wakati mwingine wanatafuta muda wa kuomba. Saa nyingine unaona wanaongozwa tu. Ile asubuhi mtu anasema hapana, mimi nitakuwa naanza maombi yangu saa 12. Kuna namna fulani. Maana kuna malango anaita malango ya asubuhi, kuna malango anaita malango ya jioni. Ndio maana unaenda kwenye makanisa mengine wanasema tuna ibada ya mchana ya saa 6, wanaita lunch hour. Ni ya saa 6 ya mchana. Hawajichagulii hivi, wanatoa kwenye masuala ya ushirika. Roho Mtakatifu kuna namna ana utaratibu na muda. Lakini ninachotaka nikuonyeshe hapa, kuna jambo lilitokea Roho Mtakatifu alikuwa amelifanya. Kipengele cha pili. Nilipokusomea kwenye Luka, nisikilize sasa hivi nataka kuomba. Asubuhi wakati mtumishi wa Mungu anafundisha hapa, amefundisha vitu kwa jinsi ya ndani sana. Wakati anazungumza habari ya Yesu alipoitoa roho yake, alafu anasema akashuka kuzimu. Maana uliposoma kwenye injili nyingine huku alimwambia kabisa baba yake, Baba, mikononi mwako ninaiweka roho yangu. Sasa mimi nazungumza habari za Roho Mtakatifu. Sasa unaweza ukachanganyikiwa. Yesu alimpa baba yake roho yake. Hiyo tena ni roho gani tena? Hayo maswali najua pia anaweza kuwepo. Wewe angalia hapa kwa makini. Wakati asubuhi anaeleza ya kwamba alipofika kule chini kuzimu, kati ya mambo ambayo aliyafanya sawa sawa na kile kitabu cha Ufunuo ambako Yesu alikuwa anamwambia Yohana, ninazo funguo za kuzimu na mauti. Maana asubuhi akasema kabisa kwamba akaenda kumnya, akaeleza kwa nini miamba ilipasuka, akaeleza namna ambavyo watakatifu wakatoka kutoka kwenye yale makaburi. Biblia inasema wakauingia mji mtakatifu. Mji mtakatifu pale waliouingia ni mji wa Yerusalemu. Mji wa Yerusalemu sio peponi, sio kachanganya. Maana baadaye walienda peponi, walienda kwenye mji mtakatifu wa Yerusalemu. Maana baada ya kufufuka Yesu alipowafuata kule akawatoa, wakatembea kidogo kwenye mji wa Yerusalemu. Kwa hiyo walianza kuonekana, kwa sababu kabla ya hapo shetani alikuwa na uwezo wa kuua hata watakatifu. Anakuja tu kwenye familia, anaingia, ananyonga kitoto. Usiku kilikuwa kizima, asubuhi unasikia mtoto wangu amefariki. Kesho yake tena unasikia fulani amefariki. Alikuwa na uwezo wa kunyonga yeyote, kwa sababu alikuwa na funguo za kuzimu na mauti. Ndio asubuhi umeelezwa hapa, Yesu alipoingia kule chini kuzimu, kimoja alienda kukifuata ni kunyang'anya funguo kwanza. Aliponyang'anya zile funguo kule chini, vita ilikuwa nzito, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi ya watakatifu yakafunuka. Asubuhi mtumishi wa Mungu amekueleza hapa vizuri. Ile miamba ilipopasuka na makaburi ya watakatifu yalipofunuka, wakatembea kidogo kwenye mji wa Yerusalemu. Sasa fikiria, unafikiri watakatifu waliokuwa wametokeza kile kipindi ni wakina nani? Wewe sikiliza vizuri. Wale watakatifu ambao walikuwa wametokeza kile kipindi ndio wale watakatifu naona wakina Gideoni, wakina Yakobo wametokeza. Na asubuhi alikueleza vizuri mahali ambapo walikuwa wanawekwa. Kwa hiyo wakatokeza kidogo kwenye mji. Fikiria wewe ndio ungekuwepo pale Yerusalemu, unamfahamu au humfahamu bibi yako wa bibi yake wa bibi yake wa bibi yake na bibi yako, eh? Haumfahamu kwenye ukoo wenu, au babu yako wa babu yako na babu yake, haumfahamu kwenye ukoo wenu. Ghafla unashangaa, unaambiwa tu alikuwepo babu yako, alikuwaga anatembea na Mungu vizuri sana na alikuwaga ana ushirika na Mungu. Ghafla hiyo siku wakati ile tetemeko limetokea, mnashangaa waliokuwa wamekufa wote mnawaona mtaani. Wote mnawaona mtaani, wanashuhudia, wanasalimiana na watu. Sasa fikiria ndio katoto labda pengine kajukuu kakina Yakobo, kajukuu kakina Yakobo, kanamwona Yakobo. Alafu baadaye njiani kanaenda kwenda kumwambia mamake, mama nimemwona Yakobo, mama nimemwona Yakobo. Njiani kulikuwa kuna kitu cha ajabu pale Yerusalemu, lilikuwa ni jambo la kushangaza. Asubuhi umeelezwa walitokea ili waweze kushuhudia mzee wa siku walichokifanya, alafu baadaye akaondoka nao. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia kumpigia Bwana Yesu makofi? Mshangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Asubuhi wakati mtumishi anaeleza jambo la namna hiyo, ghafla nikiwa nimekaa hapo, Roho Mtakatifu aliniambia tutaomba kuvunja roho ya mauti kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko tayari sema amen. Wakati nimekusomea ndio namaliza sasa hivi. Nilipokusomea, si unaifahamu hii habari malaika Gabriel alipomfuata Mariam? Jamani, si unaifahamu? Kama unaifahamu punga mkono basi nione kama tuko pamoja. Si unaifahamu vizuri?
Aina ya malaika ambaye alimtembelea, na kulikuwa kuna malaika wanaowafuata Wayahudi tofauti tofauti. Sasa huyu amemtokea Mariamu. Ghafla anafika pale. Salamu uliyepewa neema. Juzi kwenye Evening Glory nilisimama hapa nikakwambia malaika akija mara nyingi atasema usiogope, kwa sababu malaika sio Roho Mtakatifu. Wao hatuwezi, kwenye Kiingereza ningeweza kusema hatuwezi kusocialize nao, hatuwezi kukaa nao kwenye mazingira ya kawaida. Wale ni roho watumikao. Alipofika huku anamwambia salamu uliyepewa neema. Yule mama akasema a, salimia vizuri. Hiyo salamu ni ya namna gani? Usiogope Mariamu, tazama umepata neema, utapata mimba, utazaa mtoto. Anaanza kumweleza kitakachotokea. Yule mama akaona hapana, nisije nikakubali hapa afu sielewi kinachoendelea. Angalia alichouliza pale, angalia pale alichouliza ule mstari wa 34. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Zingatia ili usije ukanibishia baadaye sentence nitakayokuambia huko. Angalia nikuonyeshe hapo. Mstari wa 34. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Maana sijui mume. Maana sijui mume. Inawasaidia watu wengine. Maana sijui mume, nitakwambia pale. Maana sijui mume, anaulizia mume. Mungu naomba, mbona simjui mume? Huyo Yusufu ambaye unamwona ameniposa tu, wala sio mume wangu bado. Sijui mume mimi Mungu. Mume yuko wapi? Ndio maana yake. Angalia vizuri hapo. Angalia mstari wa 35. Malaika anajibu. Malaika anajibuje? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Unaona pale? Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Ni neno gumu, wewe sikiliza tu. Maana sijui mume. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Mwingine hajaelewa hapo, angalia mbele. Na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli akisha kujilia juu yako. Zitakufunika kama kivuli akisha kujilia juu yako. Kuna alama ameziweka pale. Zitakufunika kama kivuli akisha kujilia juu yako. Kwa sababu hiyo, kwa sababu gani? Kwa sababu zimekufunika kama kivuli na aliyekujilia juu yako ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu hiyo basi, kwa sababu hiyo niliyoisema, hicho kitakachozaliwa, yani kitoto chake. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa, yani kitoto chake, kitaitwa jina sawasawa na baba yake. Baba yake anaitwa nani? Roho Mtakatifu. Kitaitwa kitakatifu sawasawa na jina la baba yake. Ninaitwa jina Emmanuel Nyambo kwa sababu baba yangu ni Nyambo. Unisikilize, naona watu wengine ndio wametoa macho vizuri. Sikiliza, sikiliza, sikiliza ili usije ukaingiza kitu kingine. Ili jambo ni zito. Angalia, anasema hivi: kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Ameelezea vizuri. Kwa sababu hiyo, kwa sababu gani? Kwa sababu hicho kitakachozaliwa, kwa sababu hicho, kwa sababu hiyo, kwa sababu aliyekujilia juu yako ni Roho Mtakatifu na nguvu zake zikakufunika. Wewe umeuliza mume, malaika anakuambia, anasema Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Mbegu ni nini? Ni neno la Mungu ambalo ulikuwa unakataa kulipokea. Utasoma mpaka chini. Alipokubali, aliposema na iwe kwangu kama ulivyosema, maana yake nalikubali neno, akapokea ujauzito ndani ya moyo wake. Biblia inasema neno ni mbegu. Pointi yangu ya msingi hapa, usije ukahama ukaenda mbali. Nataka kuonyesha Roho Mtakatifu ni baba yake Yesu. Yesu wakati anatembea, sikiliza kwa makini. Kila anapotembea katika kufanya kazi, anasema mimi sifanyi neno lolote isipokuwa nimemwona Baba akilifanya. Kazi hizi nizifanyazo ni kazi za Baba. Baba ndiye anayefanya hizi kazi zote. Sehemu nyingine wakasema huyu anatoa pepo kwa Beelzebuli, mkuu wa mapepo. Yesu akasema mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, ufalme wa Mungu umekwisha kuajilieni. Yesu alikuwa anafanya kila jambo akiongozwa na Baba yake, na Baba yake muda wote anaongozwa na Baba yake. Nani? Roho Mtakatifu ambaye alikuwa anaongoza hatua zake.
Kwa hiyo kama unaandika hapo, kama unaandika Roho Mtakatifu aliyekuwa anaongoza hatua za Yesu. Yesu alikuwa anamtamka Roho Mtakatifu kama baba yake. Zingatia hilo jambo, kama baba yake. Zingatia hilo jambo, kama baba yake. Zingatia hilo jambo, kama baba yake. Zingatia hilo jambo. Alikuwa anamtamka Roho Mtakatifu kama baba yake. Mistari mingi amemtamka kama baba yake. Fungua pia hata Mathayo sura ya 4 mstari wa 2. Yesu aliongozwa na Roho nyikani akajaribiwe. Na Luka sura ile ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, Yesu akaongozwa na Roho. Biblia nyingine inasema aliendeshwa na Roho. Kuendeshwa maana yake ni kama anapata msukumo. Nani anamuongoza? Baba yake. Akaongozwa hadi kwenye kufunga siku ngapi? 40. Aliyekuwa na hesabu sio Yesu. Roho Mtakatifu ndiye alikuwa na hesabu. Amemhesabia kwamba utafunga siku 40. Na Yesu inawezekana alikuwa hajui kwamba atafunga siku 40, inawezekana. Lakini kiashiria kwamba anajua kwamba hapa ndio mwisho wa kufunga. Biblia inasema mwisho akaona njaa, yani mwisho wa zile siku 40 akaona njaa ya kawaida, njaa ya kawaida. Wakati huo mwingine Roho Mtakatifu alizuia njaa ya kawaida. Akaongozwa naye kila hatua. Na huyu ndiye ambaye alimuongoza mpaka kwenda kumpeleka msalabani. Anatembea naye tu. Kila hatua anaenda naye tu. Kila hatua anaenda naye tu. Kila hatua anaenda naye tu. Angalia, rudi pale kwenye Mathayo sasa nikuonyeshe yale maneno alikuwa anaongea pale, nikuonyeshe kitu kingine. Utaona jambo la msingi. Mathayo hiyo Mtakatifu sura 27. Haraka haraka mara moja nitaenda kumaliza. Mathayo sura ile 27 huo mstari. Angalia pale anaposema mstari 46. Na kama saa 9. Sasa angalia, unganisha, unganisha, unganisha. Maana kuanzia saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Sasa hapa unaweza ukanielewa taratibu. Baba yake alikuwa ameondoka. Baba yake alikuwa ameondoka. Baba yake alikuwa ameondoka. Nani huyo? Roho Mtakatifu. Aliondoka ghafla kwenye mida ya saa 9. Yesu anaongea ya maneno, anatuonyesha kilichotokea. Anasema na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Zingatia yale maneno. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni baba yake Yesu. Mtoto na baba huwa wanahusiana kwenye damu. Huyu ni mtoto wangu, manake mna uhusiano kwenye damu. Yesu hakuwa mtoto wa Yusufu. Yusufu alikuwa ni baba yake mlezi. Ukisoma vizuri Biblia inaonyesha kwamba Mungu alipokuwa anamwambia Ibrahimu, anazungumza na wakina Yakobo na wakina Isaka, analinda mbegu ya Yesu kutokea kule juu. Ndio maana kama unajua baba yake Yakobo walibadilisha badilisha kidogo ile haki ya uzaliwa wa kwanza, walikuwa wanalinda mbegu ya Yesu ya kuteremka mpaka chini kabisa huku. Unakumbuka kule chini baadaye watoto wao wengine wanaweka baraka kwa watoto wakageuza mikono namna hii. Wanaulizwa mbona umegeuza mikono? Anasema anaelewa ninachofanya. Walikuwa wanalinda mbegu, wanahamisha ile haki ya uzaliwa wa kwanza, lakini wanalinda mbegu ya Yesu ambayo na Daudi pia alikuwa ameahidiwa, inapita mpaka chini kabisa. Ukisoma Biblia, huyu Yusufu ambaye alikuwa amemposa Mariamu alikuwemo pia, na alikuwa na haki pia. Alikuwa na haki pia. Alikuwa na haki pia ya kuwa mume wa Mariamu. Angeweza pia kupitishiwa mbegu ya Yesu. Lakini kuna mahali fulani inaonyesha laana ikapita. Mungu kwa ajili ya kulinda mbegu akachepusha. Alipochepusha akaja akapitisha kwa Mariamu. Lakini asante Yesu, Mariamu na Yusufu wote walikuwa wacha Mungu. Na kwa sababu walikuwa wacha Mungu, walikuwa wanamuomba Mungu. Naamini walikuwa wanamuomba Mungu, kila mmoja anamuomba Mungu kwamba Mungu, mume ambaye umemkusudia kwenye maisha yangu ni nani? Mariamu akaonyeshwa Yusufu, Yusufu akaonyeshwa Mariamu. Na bado walikuwa wameenda vile vile, walikuwa sahihi kabisa. Na kwa wote Mungu alikuwa amelenga mbegu. Bado kwa Mariamu Mungu ni kama alipita njia ya kuzunguka, bado ni mbegu kule kule alikuwa amepita kwenye ule ukoo ambako Mungu aliahidi mbegu ya Yesu itapita. Bado alikuwa ameahidi kitu cha namna hiyo. Lakini hapa nakuonyesha kwamba Roho Mtakatifu kama baba yake amemwacha. Ndio maana kwa mara ya kwanza Yesu wakati wote alikuwa anasema mimi nafanya kazi ambazo baba yangu ameniambia. Hizi kazi ninazozifanya ni baba yangu anazifanya. Mimi na baba tu mmoja. Sehemu nyingine wakataka kumpiga mawe. Wakati anasema mimi na baba tu mmoja, wakataka kumpiga mawe. Alikuwa anawachanganya. Sehemu nyingine anawaambia Mimi ni mkuu kuliko Ibrahim. Sasa wewe ni mkuu kuliko Ibrahim, umezaliwa juzi tu, baba yako seremala anakaa pale chini. Ibrahim tunamheshimu. Wakaanza kuokota mawe, wanataka kumpiga. Kwa nini? Hawaelewi kitu Yesu ambacho alikuwa anakisema. Lakini pointi yangu ya msingi ni nini? Kila muda alipokuwa anazungumza yale maneno, alikuwa anaonyesha mahusiano yake na Baba. Amejificha kwa baba yake. Kwa mara ya kwanza Yesu amekuja kumtamka baba yake kama Mungu, ameshindwa kumuita baba. Zingatia jambo la msingi sasa. Yesu alikuwa anamuita kila mahali baba yake, baba yangu. Yaani tuna mahusiano kwenye damu, tuna mahusiano kwenye damu, tuna mahusiano kwenye damu, tuna mahusiano kwenye damu. Kwa mara ya kwanza baba yake walipofika msalabani akamwacha. Alipomwacha, asubuhi ulielezwa vizuri, unganisha vizuri. Kwa nini alimwacha? Alimwacha kwa sababu alikuwa amebeba dhambi za ulimwengu. Ndio maana kuanzia saa 6 mpaka saa 9, angalia tabia ya Roho Mtakatifu. Aliyeondoka hapo ni Roho Mtakatifu, sio baba. Aliyeondoka hapo ni Roho Mtakatifu. Aliyeondoka hapo ni Roho Mtakatifu. Aliyeondoka hapo ni Roho Mtakatifu. Sije ukasahau, kumbuka ni mmoja huyo. Aliyeondoka hapo ni Roho Mtakatifu. Saa 6 mpaka saa 9. Yesu anaanza akashtuka, baba ameniacha. Muda wote ambao Yesu alikuwa anatembea, baba yake alikuwa anamsaidia. Wewe utaenda utaunganisha. Utaenda kusoma kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 9 mstari wa 13 na wa 14. Wanatheolojia wanasema hivi, wewe zingatia haya mambo. Nimesoma kidogo theolojia, ndio maana nakueleza mambo yatakusaidia. Kwa yale mateso ambayo Yesu alikuwa anayapitia hayakuwa mepesi. Wale askari aliopewa wa kumtesa, askari wa Kirumi, ni askari makatili. Yale mateso unaonyeshwa kwenye movie, usije ukawa na picha ile, ni picha ndogo, ni picha ndogo. Yesu aliteswa, aliumizwa kwa ajili yako. Biblia inasema alichubuliwa kwa ajili yako. Kumbuka, misumari haichubui, misumari inatoboa. Kwa hiyo alipigiliwa misumari, lakini pia alichubuliwa wakati anateswa. Alipokuwa anachapa ile mijeledi, ile mijeledi haikuwa tu na kamba ya kawaida. Ile mijeledi ilikuwa ina ndoano mbele. Kwa hiyo walikuwa wakichapa namna hii, ilikuwa inaingia kwenye mwili, alafu wanavuta. Inaingia ndani kabisa, inavuta na nyama, alafu wanavuta. Ndio maana anasema nilikuwa nimeharibika kabisa, wala sikutamanika kabisa. Wanatheolojia wanatuambia inasemekana kwamba Yesu kama angekuwa peke yake asingeweza hata kufikia kwenye msalaba, kwa sababu mateso yalikuwa makali. Alikuwa anateswa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Nguvu za kawaida zilikuwa tayari zimeshaisha. Unaposoma Waebrania sura ile ya 9 ule mstari wa 13 na 14, anasema Yesu alijitoa lakini hakujitoa mwenyewe. Anasema alijitoa lakini alijitoa kwa Roho. Alijitoa kwa Roho wa milele. Alijitoa kwa Roho wa milele. Maana aliyemsaidia kwenda msalabani ni Roho Mtakatifu. Unanielewa ninachokisema? Anaenda naye msalabani, amemshika. Ni kama unaona ameshafikia hatua na Roho Mtakatifu anajua hapa nikimwachia hapa saizi anadondoka hapa, anakufa hapa hapa, hata hajafika msalabani. Kumbuka manabii walishasema lazima afike kwenye msalaba. Sikiliza mtu wa Mungu, sikiliza. Hili ni jambo kubwa la muhimu sana. Usije ukafikiri ni jambo tu la kufika kanisani. Hata wewe unayetazama kwa njia ya mtandao, swala la Yesu kufika msalabani. Msalabani ni mahali pa muhimu. Msalabani, msalabani. Shetani haogopi wa Kristo wanaosema tu tumeokoka. Kwenye msalaba kuna mateso. Kwenye msalaba liko tumaini. Kwenye msalaba ndipo Kalvari. Kwenye msalaba ndipo tunatua dhiki zetu. Kwenye msalaba ndipo dhambi zetu zilipochukuliwa. Kwenye msalaba ni pekee. Kwenye msalaba tunaenda kwa machozi. Shetani anaogopa Wakristo waliofika kwenye msalaba, sio wanaozunguka zunguka msalaba. Fika msalabani. Sijapata nafasi, ningeweza kusomea zile habari za Ibrahim. Maana kile kilikuwa ni kivuli. Mungu alikuwa kama Ibrahim, Isaka alikuwa kama Yesu. Wakati anaenda kumtoa Isaka, ni kama Mungu anaenda kumpeleka Yesu msalabani. Mahali fulani Isaka akauliza kwenye mstari wa 7 sura ile 22, kitabu kile cha Mwanzo, akamwambia babake, babangu, kuni hizi hapa. Huko juu unaendaga kutoa sadaka ya kuteketezwa. Sasa mbona leo hatuna mwana-kondoo? Babake akauliza. Isaka anauliza. Babake akasema, mwanangu, Bwana atajitwalia mwana-kondoo huko juu. Bwana atajitwalia mwana-kondoo huko juu. Ninaamini pale ni Yesu wakati yuko Getsemane. Maana Isaka alikuwa anajitetea asifike pale juu, pale juu pale.
Alikuwa anajitetea asifike pale juu. Hata sadaka ya kawaida ina tabia ya kujitetea. Umetoka nyumbani, naenda kumtolea Mungu 200,000. Uko njiani, kweli unataka utoe 200,000? Kweli unataka utoe 200,000? Ile sadaka inaongea kwa sababu huwa zinakuwa zina sauti. Kaisaka kakaongea, kanamwambia baba yake kama Yesu alivyokuwa Getsemane. Na yeye anasema baba yangu, ikiwezekana kama kuna njia mbadala naomba nipite hiyo, lakini sio ya msalabani. Sikiliza, nakueleza kitu kikubwa cha msalaba. Msalabani ni mahali pa pekee sana. Msalabani ndiko ziliko nguvu za Roho Mtakatifu. Ninapokuambia wakati mwingine nimekushuhudia hapa na wale wengine ambao tuliendelea nao na morning glory na evening glory, msalabani ndipo palipo na nguvu. Tunaposema tuna nguvu za Roho Mtakatifu, hizo ni nguvu zinatoka kwenye msalaba. Msalabani pekee, msalabani pekee. Yesu alikuwa na wale wanafunzi mitume 12. Kasome Biblia inavyosema, wakati safari yake anaelekea kule msalabani, walikuwa wanajifanya wanampenda. Kasome kwa Mathayo, anasema walimkimbia wote, hata kwa Yohana. Alafu kwa Mathayo anasema baadhi ya wale wanafunzi wakaanza kuwa na wasiwasi, hivi kweli yule alikuwa ni Yesu yule? Can you imagine? Unaweza kufikiri hicho kitu? Amewachagua, mmekaa naye, mmefanya naye kazi muda wote huo, mmemwamini, mmeona miujiza aliyoifanya, anakufa anaenda msalabani. Mnasema hivi kweli atakuwa ni yeye kweli? Ndivyo alivyoandika kwenye Biblia. Nafikiri ni Marko ameandika, anasema mwanafunzi mmoja wakati Yesu anakamatwa kwenda kupelekwa msalabani, yeye alikuwaga anafuatana fuatana na wakina Yesu, alikuwaga anafuatana fuatana nao. Wale Wayahudi askari wakati wanamkamata Yesu, walipoona yuko pale wameikumbuka sura, wakakamata na yeye. Ile wanamkamata yule kijana, Biblia inasema hivi, alichoropoka mbio akawaachia nguo, piu, uchi. Ni kama anasema, we, mimi simo, simjui. Nataka kunichanganya mimi na huyo. Kwa nini? Wanakimbia msalaba. Sikiliza jambo la muhimu. Hata Petro, kuna siku nilizungumza na kuambia masuala ya muhimu. Petro alikuwa na umri mkubwa kidogo kuliko Yesu. Ndio maana siku nyingine wakati Yesu anasema naenda msalabani, kumbuka Petro, makanisa yanamuita kimbelembele. Siku moja Yesu alisema, Petro alikuja akamwambia, Bwana, watu wanadai kodi. Yesu akamwelekeza Petro kitu cha kwenda kufanya, kavue samaki. Sehemu nyingine Yesu akauliza, huko nje wananiita mimi nani? Petro akajibu haraka haraka. Wakati wengine wanazungumza wanasema, wengine wanakuita wewe Elia, wengine wanakuita wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wanakuita wewe ni mmoja kati ya wale manabii umefufuka umerudi tena. Nyie mnasema mimi nani? Petro akatoa macho hivi akamwangalia Yesu akasema, wewe ni Kristo Masihi wa Mungu. Hamna aliyemwambia jibu. Akaropoka haraka haraka. Alikuwa mtu wa kuthubutu, anampenda Yesu kweli kweli. Alikuwa mtu wa kuthubutu, anampenda Yesu kweli kweli. Sikiliza pointi ya muhimu hata ukicheka. Roho Mtakatifu hakuwepo bado kwa ajili ya kuwasaidia. Walikuwa na uwezo wakatoa ahadi, lakini kuisimamia ahadi wanaoisema walikuwa hawana uwezo. Petro wakati mwingine akamwambia, Bwana, mimi niko tayari kufa pamoja na wewe. Wanafunzi wengine wakaiga, hata mimi Bwana nitakuwa niko tayari. Alafu Biblia inasema hivi, walikuwa hawajui walisemalo. Fikiria wakati imefika saa ya msalabani kilichotokea. Mbio kila mmoja. Petro siku moja sasa, si unakumbuka alikuwa ni mtu mzima kidogo. Yesu anasema mimi naenda msalabani, mimi naenda msalabani. Kweli alikuwa mtu mzima, watu wengine wanafikiri nazungumza. Alikuwa mtu mzima kidogo. Ndio maana siku ile wakati Yesu amefufuka, Petro pamoja na yule mwanafunzi mmoja ambaye Yesu alimpenda, Biblia inasema walikimbia kwenda kule kaburini. Unakumbuka kilichotokea? Unakumbuka kilichotokea? Nani alitangulia mbele? Yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda. Unafikiri kwa ajili ya nini? Petro alikuwa kidogo mzee, kwa hiyo nguvu zimeisha, jioni imefika. Yule kijana mbio akatangulia mbele. Ile ametangulia mbele, amefika kule. Biblia inatufundisha kabisa. Huku mbele unachokuja kukiangalia ni hiki hapa. Wakati Yesu anasema nitaenda msalabani, siku moja Petro akamwambia, alafu wewe hayo mambo unayozungumza zungumza ya msalaba achana nayo. Maana Biblia inaonyesha kwamba alimvuta pembeni akaanza kumkanya, nisisikie tena unazungumzia masuala ya msalaba. Mimi ni mtu mzima naelewa nini maana yake. Maana Kiyahudi ilikuwa ni laana kwenda msalabani. Swala la kwenda msalabani ni jambo gumu na zito. Walikuwa wanakimbia. Kwa nini? Shetani alikuwa anataka amzuie Yesu asiende kwenye msalaba. Kwenye msalaba ndio kuna nguvu. Wakati mwingine anataka kumtumia hata Petro. Yesu akasema rudi nyuma shetani wewe. Kwa nini? Shetani amekuja kumtumia mtumishi, amejitokeza namna hii. Kwa nini ajitokeza namna hii? Kwa sababu Yesu alimshinda kule majaribuni. Wakati Yesu anajaribiwa na shetani, Biblia inasema akamwacha kwa muda baada ya kumshinda. Alipomwacha kwa muda, akaja kuibukia kwa Petro. Anamwambia usiende msalabani. Tena anaibukia kwa watu ambao ni marafiki zake, usiende msalabani, usiende. Alipofika msalabani, mpaka Roho Mtakatifu akamwacha, akaondoka. Yesu kwa mara ya kwanza anajua hata baba yake amemwacha. Hapa siwezi tena kuita baba, maana baba ni mahusiano ya damu kwa damu. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alafu unaona mbele jambo ambalo lilitokea.
Angalia hatua nyingine hapa ya mwisho niweze kuambia hii hapa. Unaona Roho Mtakatifu aliongoza hatua za Yesu kila wakati mpaka amemfikisha msalabani. Ndipo Yesu akiwa msalabani saa 6 mpaka saa 9 alipoachwa na baba yake, mara ya kwanza ndio anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Zingatia hayo. Kwa sababu ya muda nikueleze kwa muhtasari. Utaenda kuangalia hata mtandaoni. Nikusihi kabisa katika Roho Mtakatifu, fuatilia kile kitu mtumishi wa Mungu amefundisha asubuhi na hiki nimefundisha. Ukikaa nyumbani mtandaoni fuatilia hata yale masomo tumefundisha wiki nzima, kafuatilia hata kama ukuwepo, kuna jambo utalipata, hatukuja bure. Zingatia hili jambo litakusaidia. Wakati Roho Mtakatifu amemwacha Yesu pale juu msalabani, unakumbuka asubuhi kitu mtumishi wa Mungu alikufundisha, akakwambia akaingia kule chini kuzimu. Angalia, watu wengi hawajui hilo jambo. Alipoingia kule chini kuzimu, hakuingia na Roho Mtakatifu. Hakuingia na Roho Mtakatifu. Kama unakumbuka, ndio maana alienda kusomea kwenye kile kitabu cha Waebrania alipokuwa anazungumza habari ya watoto wameshiriki damu na mwili kama baba yao. Alichokuwa anazungumza hicho kitu. Alipofika kule chini, Yesu yuko peke yake, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye aliyemfufua Yesu sawa sawa na Warumi 8, si ndio? Kuanzia mstari wa 11 pale. Ikiwa Roho yule aliyemfufua Yesu kutoka katika wafu, sasa hapa inakuwaje tena alimwacha? Ndio alimwacha. Alimwacha kwenye muda wa saa 6 mpaka saa 9, akabaki peke yake. Kwa nini amemwacha? Dhambi zimemfunika. Sasa ikawaje? Baadaye anateremka kule chini kuzimu, akaenda kumfesi shetani uso kwa uso. Kwa nini anaenda kufanya kitu cha namna hiyo? Na kwa nini Yesu alibaki peke yake? Alibaki peke yake ili kuua nguvu ya dhambi. Wanaosoma Biblia wachache watafaidika. Biblia inasema dhambi haitawatawala ninyi ambao mmezaliwa mara ya pili, mko ndani ya Yesu Kristo. Yesu alikuwa anaenda kule kwa ajili ya kuua nguvu ya dhambi. Amemfesi shetani moja kwa moja na yale mambo ambayo mtumishi wa Mungu amekueleza huko ndani. Akanyang'anya funguo za kuzimu na mauti. Wakati huo sasa Roho Mtakatifu hakuwa naye. Hakuwa naye. Zingatia hayo mambo. Inapofika siku ya tatu asubuhi, inapofika siku ya tatu asubuhi, si umesoma kitabu cha Yohana sura ile 20 ule mstari wa kwanza, Mariamu Magdalena wakati anaenda kule kaburini, nani atatuondolea lile jiwe? Biblia inasema walienda asubuhi kungali giza bado, alafu wakakuta lile jiwe limeshaondolewa. Kwa Mathayo anaeleza vizuri, anasema malaika wa Mungu alishuka, malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akalisukuma lile jiwe akalikalia. Huyo ni Roho Mtakatifu, kwa sababu kwenye Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwa anaitwa kama malaika wa Bwana. Ndio maana kwa Warumi anasema ikiwa Roho yule aliyemfufua Yesu kutoka katika wafu ndiye anakaa ndani yenu, ataiwisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Kwa hiyo kama yuko ndani, unaweza usiombewe na mtumishi, lakini kujua tu kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani, unamwambia Roho Mtakatifu, huisha mwili wangu, huisha biashara yangu. Roho Mtakatifu kazi yake ni kuhuisha. Siku ya tatu asubuhi na mapema Roho Mtakatifu akamfuata. Waliachana lini? Waliachana pale msalabani, ndio kati ya saa 6 mpaka saa 9. Kwa hiyo siku ya tatu akamfuata. Unajifunza mambo mengi. Roho Mtakatifu ana tabia ya kuhesabu muda. Hata wakati Yesu amefufuka ndiye alikuwa anahesabu zile siku 40. Biblia inasema alikuwa akiwapa maelekezo, anawatokea tokea. Siku nyingine akawatokea wakati wako kwenye chumba, akawaambia amani iwe kwenu, maana walikuwa wanaoga woga. Siku nyingine akawatokea wakina Kleopa wakati wanatembea wanaenda Yerusalemu, alafu akajiunga nao wakati wanapiga story habari za Yesu. Baadaye akauliza, mnaongelea kitu gani? Wakasema, wewe kwani ni mgeni hapa Yerusalemu? Hujasikia habari za mtu mmoja alikuwa anaitwa Yesu? Yaani wanamsimulia Yesu habari za Yesu. Akatembea nao, akatembea nao, akatembea nao. Walipofika kwao, maana walikuwa wanatembea kama masaa mawili, Biblia inasema walikuwa wanatembea kwa mguu, magari hayakuwepo. Walipofika kwao, wanataka kuingia ndani kwao. Biblia inasema Yesu akajifanya kama vile anataka kupitiliza, kumbe anataka kuingia ndani. Ndio tabia ya Yesu jinsi alivyo. Anataka umtengenezee mazingira, umshawishi. Biblia inasema wakamshawishi, wakamwambia kaa nasi. Ningekwambia zaidi, ningekwambia mwambie Roho Mtakatifu kaa na mimi, sio tembea na mimi, kaa na mimi. Akikaa na wewe atajifunua kwenye maisha yako. Mwambie kaa na mimi Bwana, sio kutembea unamwona kanisani. Mwambie Bwana nataka ukae na mimi, sio unitembelee. Mwambie kaa na mimi. Akikaa na wewe atafungua macho yako.
Alipoingia ndani kwa kina Kleopa wakakaa mezani. Ukikaa mezani mgeni anatakiwa asubiri kwanza ili mwenyeji ndo akuandalie chakula. Walipofika mezani, sijui ilichotokea, wakamruhusu Yesu kwamba ndo atangulie. Yesu akatangulia, akachukua mkate akaumega. Alipoumega akawapa wakala, macho yao yakafunguliwa. Yalipofunguliwa akapotea. Wakaanza kuulizana, hivi hatukujua muda wote tunapiga naye story kweli? Wakabadilisha mpaka safari. Biblia inasema wakaanza kurudi walikokuwa wametoka. Kwa nini? Ukipata ufunuo kuna U-turn inatokea kwenye maisha yako. Ukipata ufunuo kuna U-turn inatokea kwenye maisha yako. Ukipata ufunuo kuna U-turn inatokea kwenye maisha yako. Haleluya! Kuna jambo linatokea kwenye maisha yako ukishapata ufunuo wa Roho Mtakatifu. Wakageuza wakaanza kurudi. Akawatokea wengi. Siku nyingine akamtokea Mariamu pale wakati yuko kaburini. Yule mama akawaona malaika wawili. Malaika wakamuuliza, unatafuta nini? Wanaongea naye. Akasema labda nyinyi ndio mtakuwa mmemwona Bwana wangu. Yesu akatokea kwa nyuma huko. Unajua kwa nini? Mzee wa siku anakuaga na mabodyguard. Akatokea kwa nyuma huko. Baadaye anageuka kwa nyuma akajua huyu atakuwa mlinzi wa bustani. Bwana wangu, kama ni wewe umemchukua Bwana wangu humu, naomba unisaidie mahali aliko. Yesu akamwangalia, akamwita jina akasema Mariam. Nafikiri alimuita vizuri kwa namna ya kiroho. Mariam akafunguka macho. Baadaye akasema Raboni. Raboni maana yake mwalimu. Mariam akawa anakimbia. Anakimbia anataka akamshike Yesu. Ile anataka aende kumshika. Yesu akasema usinishike, maana sijapaa bado, sijaenda kwa baba yangu. Naye ni baba yenu, naye ni Mungu wenu. Kwa nini alisema usinishike? Mara baada ya kufufuka, amefufuka anaenda pale patakatifu pa patakatifu. Ni kama akiwa amebeba damu yake kama kuhani, anaenda kuipeleka pale mbinguni. Sijui huko mbinguni kulikuwa kuwaje. Ni kama kulikuwa kimya na utukufu mkubwa uliofunika mbingu za Mungu aliye hai, wakisubiri mzee wa siku analeta taarifa na kuambia, wakati mwanaume ndio anaenda, anasema usinishike, maana anaenda kama kuhani. Sio kwamba alikuwa anawatenga wanawake, hapana. Ameshika damu, yuko kwenye huduma ya kikuhani. Kwenye huduma ya kikuhani kuna makatazo, na yeye akamwambia usinishike, nitakuja baada ya muda kidogo. Akapaa, akapeleka taarifa kwenye madhabahu kubwa iliyoko kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo baadaye akarudi akaanza kuwatokea wale wanafunzi wake mara nyingi. Siku nyingine akawatokea wakina Petro wakati wako kule wanavuavua samaki. Unajua kwa nini? Baada ya Yesu kukamatwa, Petro akawaambia wenzake, hii biashara hii ilikuwa ilipi, turudi kwenye kazi yetu. Yesu aliwakuta wakati wanavuavua, wakasema mimi navua. Unajua walikuwa wameficha mahali nyavu. Nani yule Petro akasema mimi natangulia mbele. Unajua alikuwa kama vile mwanafunzi ambaye ni kiongozi. Na wengine wakasema hata sisi tunarudi. Kwa hiyo wakaenda wakaanza kuvua. Wanavua, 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 wanavua. Yesu akaenda akawatokea. Ile amewatokea hivi, hawajui kama ni yeye. Wanavua samaki hivi, hawajui kama ni yeye. Baadaye akawauliza, wanangu, mna kitoweo? Maana wamevua sana hawajapata kitu. Wanangu, mna kitoweo? Wamefunga macho yao. Wanangu, mna kitoweo? Hapana bwana. Tumejaribu kuvua hapa usiku kucha hatujapata kitu. Akawaambia zitwikeni nyavu zenu mpaka kilindini. Wakapokea lile neno. Wakati wanaweka zile nyavu zao chini, ninakwambia samaki mule ndani waliotokea. Kasome Biblia. Ni kinabii walitokeza samaki 153. Kwa sababu hatuna muda wa kuzungumza, ni kinabii. Wakati wameona wale samaki wengi wanavuta nyavu mpaka zile nyavu zimekuwa ni nzito. Yohana akashtuka, akamnongoneza Petro, ni Bwana huyu. Sasa Petro alikuwa uchi. Akarukia kwenye maji kwa sababu alikuwa uchi. Ai, ai, ai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka nikuonyeshe hapa cha mwisho, Roho Mtakatifu ndiye alimfuata Yesu ile siku ya tatu asubuhi, akamuondoa Yesu ambaye alikuwa ameharibiwa. Fikiria Yesu ambaye alikuwa amechubuliwa. Fikiria Yesu ambaye alikuwa amewekewa taji ya miiba kichwani. Roho Mtakatifu akamfuata kule, akamuondoa kule kaburini, akamrudisha katika maisha. Sasa angalia, yule Yesu aliyekuwekwa kule chini kuzimu alikuwa ni mtu wa kawaida kabisa. Lakini Yesu ambaye sasa hivi yuko mbinguni aliondoka na mwili wake kwa sababu alifufuka. Ndio maana zile alama za kiagano zilibaki humu. Kama unakumbuka, wakati amewatokea wanafunzi wake, kawatokea awamu ya kwanza, wakaamini kwamba ni Bwana. Tomaso hakuwepo. Baadaye akarudi, wanamwambia Bwana ametutokea, akasema mimi sikubali, sikubali mpaka nimuone. Yesu akasikia mahali alikokuwa. Walikuwa wamefunga milango. Mzee wa siku amebadilisha namna ya kuwatokea. Alikuwa haingilii tena milangoni mara ya pili. Unajua ni kwa nini? Anatembea katika roho. Maisha ya kuokoka yanafanana na Yesu Kristo baada ya kufufuka, sio Yesu kabla ya kufufuka. Ndio maana anasema tulikufa pamoja naye, tuliteswa pamoja naye na tunafufuka pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe.
Maana yake tunatembea na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ndio maana mara ya pili alikuwa anapita kwenye ukuta, haulizi fungueni mlango. Anapita maeneo ambayo watu huwa hawapiti. Akaingia tena kile chumba, akakuta na Tomaso amerudi. Akasema, Tomaso, nimesikia ulikuwa unawaambia wenzako kwamba huamini. Akasema, njoo basi sogea karibu. Wewe si huamini, sogea karibu. Nimekuachia alama za kiagano humu uweze kujua. Yesu sio feki. Yesu wa kweli ana alama zake za kiagano. Unafikiri alishindwa kufuta kwenye mikono? Hakushindwa Bwana. Zile alama ziliachwa za kiagano. Ndio maana Tomaso baadaye anafuata, anaanza kuangalia angalia vile, akapapasa. Baadaye akasema, Bwana wangu. Yesu akasema, wewe umeona ndio unaamini. Waheri wale wanaoamini hata kabla hawajaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nyosha mkono wako namna hii. Mimi ndio nimemaliza. Sema ee Roho Mtakatifu. Sema ee Roho Mtakatifu. Sema ee Roho Mtakatifu. Sema ee Roho Mtakatifu. Simama juu, wewe hujanielewa bado. Sema ee Roho Mtakatifu. Ee Roho Mtakatifu, kwa nguvu zako, kwa nguvu zako ulizomfufua Yesu kutoka katika wafu, na mimi ninasimama kinyume na roho yoyote ya mauti kwenye familia, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, ninakukemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huna nafasi kwenye nyumba yangu, kwenye maisha yangu, kwa watoto wangu, kwa wazazi wangu, kwa ndugu zangu, kwenye biashara yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sitakufa, sitakufa, bali nitaishi niyasimulie matendo ya Bwana. Omba mwenyewe kidogo, omba mwenyewe, omba mwenyewe, fungua kinywa chako. Omba mwenyewe, omba mwenyewe, omba mwenyewe kwa jina la Yesu aliye hai. Omba mwenyewe, omba mwenyewe, omba mwenyewe, omba mwenyewe katika jina la Yesu aliye hai. Omba mwenyewe, omba mwenyewe, omba mwenyewe, omba mwenyewe katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Simama kinyume kabisa na roho ya mauti kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa sababu Yesu alishachukua funguo za kuzimu na mauti. Roho ya mauti ninakuamuru, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka chia nafsi zao, toka kwa jina la Yesu aliye hai, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba kwa jina la Yesu aliye hai. Endelea kuomba, endelea kuomba. Haleluya, endelea kuomba. Endelea kuomba.